Leo niongee na Gen Zs, kizazi cha moto kweli kweli, eh? Yeah. Sasa Gen Zs, hebu naomba jiulize hapo ulipo, una umri gani? Alafu piga mahesabu miaka 49 kuanzia sasa itakuwa ni mwaka 2075. Kwa hiyo tazama umri wako, alafu jumlisha miaka 49. Mwaka 2075 jiji la Dar es Salaam litakuwa ni jiji namba 8 kwa wingi wa watu duniani na litakuwa na watu takriban milioni 37. Kwa sasa hivi Dar es Salaam ina watu takriban milioni 8 hivi. Sasa nataka ujiulize, kipindi hicho wewe utakuwa ni mzee kwa sisi wengine ni kudra za Mwenyezi Mungu kuwepo kipindi hicho. Lakini kwa wewe ambaye sasa hivi ni kijana wa miaka 23, 24, binti wa miaka 23, 24, mwaka 2075 utakuwa na miaka 72, 73, hapo utakuwa ni mzee. Nataka ujiulize, kwa wingi huo wa watu kwa jiji moja tu la Dar es Salaam utakuwa una utajiri kiasi gani? Kwa sababu kumbuka, tunapozungumzia watu milioni 37 ndani ya jiji moja, hawa watu wote ni soko. Naomba ujiulize jambo moja, hawa watu watakuwa wanakula wapi? Watakuwa wanalala wapi? Watakuwa wanavaa nini? Watakuwa wanasafiri kwa usafiri upi? Kwa hiyo nataka uanze kufikiria kwa jicho la mbali. Fikiria kama visionary, kama mtu mwenye maono. Usifikirie hela ya kula leo na kesho, ununue simu nzuri, upendeze leo, uwe na kagari na wewe kidogo Gen Z mjini hapa, mambo yawe mazuri popote ulipo. Fikiria miaka 40 ijayo, fikiria miaka 50 ijayo. Ishi kama visionary, kwa sababu unaweza ukaishi miaka 49 ijayo na usiwe na kitu chochote ambacho uliwahi kukijenga cha maana, usiwe na biashara yoyote ambayo uliwahi kuijenga ya maana. Biashara zinazodumu muda mrefu ni biashara za watu ambao wanaanzisha wakiwa na kitu kinaitwa end in mind, wakiwa wanawaza mbali, wakiwa wanawaza baada yao. Kutafakari sasa, utazame miaka 49 kutoka sasa, ni kitu gani unaweza ukakijenga leo na by that time kikawa ni kitu kikubwa sana. Imagine leo hii we kama ni Gen Z uanze kutafuta ardhi, uanze kumiliki viwanja kidogo kidogo, unamiliki kiwanja baada ya muda unamiliki cha pili. Usinunue viwanja kwa ajili ya kuuza, hapana. Nunua viwanja kwa ajili ya kukaa navyo, kwa ajili ya kufikiria baadaye utakapo develop makazi. Watu watakuwa hawatoshi hapa Dar es Salaam.